Shughuli ya kutoa chanjo ya ugonjwa wa kupooza yaani polio iliyoanza Jumamosi inaendelea kushika kasi katika kaunti ya Embu. Zaidi ya watoto 16,000 walipokea chanjo hiyo kwenye zoezi hilo litakaloendeshwa hadi siku ya Jumatano. Wahudumu wa afya wamewataka wafuasi wa kanisa la Kavonokia kuruhusu watoto wao kupewa chanjo hiyo.
Ningewahimiza wazazi waweze kuhakikisha wamewatoa watoto wao waweze kupata chanjo, madaktari watakuja. Na hii ni mpango moja ya yenye tunataka ku eradicate polio katika Kenya na katika ulimwenguni kote.
We are appealing especially to all parents, but more so those from sects like Kavonokia sect, to ensure that they allow their children to be vaccinated against polio, because polio is a debilitating disease that affects the child and all their dependents and anybody around them for the rest of their life.
Mara kwa mara kunapotolewa chanjo ya magonjwa tofauti, wafuasi wa dini hiyo ya Kavonokia wamekuwa wakiwaficha watoto wao wakidai kuwa dini yao hairuhusu watoto wao kupewa dawa yoyote.
We are hoping that we can be able to convince them to have their children vaccinated, but if need be, we are going to use the other personnel, even the chiefs, and even the police if need be.
Shughuli hiyo inalenga kuwafikia zaidi ya watoto 80,000 katika kaunti ya Embu wenye umri wa chini ya miaka 5.
From there tuta translate kutoka kwa ile ya kupeana kwa mdomo tuanze kupeana ya chanjo mwaka wa 2016 mtoto akifikia wiki 14.
Diana Kendi, QTV.